Kutawasul, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kisheria. Maana majanga mengi kuhusiana na shirki, shirki kubwa ni ya tawassul. Kwa tawassul kuna shirki ndani yake, kuna baadhi ya makosa ambayo hayana tauhid. Kuna tawassul kwa auliya, kwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walio hai au wengine wamekufa. Dua zao wakiomba, wanaomba kupitia masharifu au mawalii, wanaenda kwa waliozikwa makaburini wakielekeza maombi yao walioko makaburini ili waombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta mtu anasema sahil muradana bijai Ahmada, ewe Allah tufanyie wepesi kupitia cheo cha Muhammad, au madadi ya Jailani Abdul Qadir, tunataka msaada kupitia Abdul Qadir. Kuna mwingine pia atapitia dhati ya mtu kabisa, Abdul Qadir tujibu, tuondolee matatizo, yaani bila haya wala aibu, alivyokosa akida sahihi na tauhidi. Kwa masufi haya yamo, tutaangalia inshallah kwa idhini ya Allah, japo khutba ni muda mfupi, yako mengi, lakini tutasema machache pia kulingana na wakati wa khutba. Atawassulu almashruu, kujikurubisha kwa Allah kwa njia ambayo inafaa kisheria, wa anwa'uhu, na aina zake. Wa nahnu na'lamu anna Allah azza wa jalla amarna bidu'aihi subhanahu wal istighathati bihi. Sisi Waislamu tunafahamu kwamba Allah azza mshindi wa jalla na ametukuka, amarna, ametuamrisha Allah biduaihi, tumuombeeni, subhanahu, utakasifu ni wake, walistighathati bihi, pia katuamrisha tumtake nusra Allah, yale majanga makubwa makubwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru nayo. Faqala Allah akasema, wa qala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu kwamba niombeni mimi, astajib lakum, mtakujibuni. Allah amesema kwamba niombeni mimi nitakujibuni. Hakusema pitisheni dua zenu maombi yenu kwa watu fulani, kwa cheo cha Muhammad au kwa Abdul Qadir Jilani au kwa wali fulani. Allah hakusema hivyo. Wa qala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu niombeni mimi, astajib lakum, mtakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanafanya kiburi, wanaacha kuniomba mimi na kuniabudu mimi, hawa wataingia jahannam waliokuwa ni madhalili. Bimaana wale ambao hawakuomba kupitia sifa za Allah na majina yake, maana yake watashirikisha, watamshirikisha Allah kwa majina sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakapoomba kumwomba Allah kwa majina mengine tofauti na ya Allah au sifa zake, bimaana watakuwa wameshirikisha, hawa wataingia jahannam waliokuwa ni madhalili. Allah akasema pia, wa idha salaka ibadi anni, pindi wanapokuuliza wewe Muhammad, waja wangu wana shida na mimi, fa inni qaribun, waambie wewe Muhammad, hawa waja wangu ambao wana shida na mimi, wana haja na mimi, waambie mimi niko karibu, wala wasipate shida. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi najibu dua ya muombaji atakaponiomba mimi, sio aelekeze maombi yake kwa mwingine asiyekuwa mimi. Lakini pia sharti la kwanza, faliyuminu bi falyastajibu li, kwanza waniitikie mimi kwenye maamrisho yangu, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, hakika wataongoka. Kwa hiyo Allah hapa ameelekeza wale ambao wana shida na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana haja kwake, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasielekeze maombi yao kwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiombe watu kupitia Abdul Qadir Jailani, sijui Sharifu nani, hii haifai, ni shirki, tena ni shirki kubwa. Na unakuta hao wanasema maneno haya wanaswali. Hasa ukibainishiwa kwamba hii ni shirki, tawasuli hii haifai, uombaji huu haujathibiti kwamba ni shirki, inatakiwa wakubali, inatakiwa wapokee huo wito na waache mara moja.
Muislamu kweli akikumbusha jambo anaacha, lakini wengi wanaleta shubha, wanaleta vitatanishi, sema haina shida, sisi tunataka baraka, tunataka kadha. Kuna moja ni mwalimu, yeye anadhihirisha wazi kwamba tulikuwa tunafundisha kwenye mti huu, darasa lilianzia hapa kwenye huu mti kabla tujenga madaris. Kwa hiyo huwa tunaomba na kutawasuli kwenye huu mti. Huyu ni shekhe anajulikana na watu mkubali, kumbe ni shekhe mwenye itikadi mbovu, itikadi yake sio sahihi. Vipi utawasuli ujikurubisha kwenye mti kwamba unataka baraka kwenye mti? Hakuna tofauti na masanamu wala ambao wanaabudu sanamu enzi hizo. Kwa hili kulibainisha itakuwa ni ujumbe kwa baadhi ya wale walioghafilika, maana tunashuhudia kila siku haya kwenye makaburi wanaimba ya Abdul Qadir Shaylila, Shaylila pale useme Shay'u Lillah, Shaylila wamekwepesha, lakini maana yake Shay'u Lillah, msema Abdul Qadir ni sehemu ya kuabudiwa, ni sehemu ya uungu, ana nafasi ya kuabudiwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana nafasi pia kuabudiwa ya Abdul Qadir Jilani. Ibada hii ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ielekezwe kwake yeye kwa sifa zake na majina yake, lakini watu wanasema maneno haya hawafahamu. Wengine bi hadrat Nabii Mustafa Al-Fatiha wanaanza maombi yao, hii haifai, haijathibiti. Kuna mmoja anasema nikifanikiwa nikaenda hija kwenye kaburi la Mtume lile nitagaragara pale. Anataka nini? Sufi, na ni mwalimu na watu wanamwamini. Ili usalimike, ona tauhid, hakuna njia nyingine. Ona tauhid basi, wachana na shirki, wachana na usufi. Allah hapa ndo amesema waja wangu wakiwa na shida na mimi, waambie mimi niko karibu, najibu dua ya muombaji atakaponiomba mimi, sio ombe kitu kingine. Allah ndo akasema hivi. Ama tawassulu almashruu, tawassuli hii ya kisheria ni atawassulu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bismin min asma'ihi husna, tena kwa kutaja jina la Allah miongoni mwa majina yake mazuri, au sifatin min sifati al-ulya, au muombe Allah kupitia sifa zake tukufu. Kayaqula almuslimu, kama vile akasema Muislamu anapoomba fi dua, katika dua yake asema Allahumma inni as'aluka bi annaka anta arrahmanu arrahim al-latiful khabir an tuafiyani, ewe Allah nakuomba hakika wewe ni mwingi wa huruma. Arrahman ni mwingi wa huruma kwa viumbe wote hapa duniani. Arrahim ni mwenye kuhurumia waumini siku ya Kiyama. Al-Latif, Allah wewe ni mpole, al-khabir mwenye ujuzi na mambo yote. Antuafiyani, uniponye, unipe afya. Angalia hapa, unamuomba Allah kupitia sifa zake pia na majina yake. Ewe Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, wewe ni mpole na ni mjuzi kwa mambo yote, naomba unipe afya. Hii ndio inafaa. Au yakula au asema as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an tarhamani wa taghfir li, au aseme ewe Allah na kuomba kwa rehema zako. Sifa hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye rehema, rehema ambayo ime wasi'at kulla shay, imeenea kila kitu. An tarhamani, na kuomba unirehemu, kwa rehema zako naomba unirehemu, unihurumie. Hii ndio inafaa. Ama madadi ya Jailani, tunataka msaada kupitia Jailani, Abdul Qadir haifai. Kwa yeyote yule ambao unaona si ni mwema kupitia cheo chake haifai, kwa cheo cha fulani haifai. Umuombe Allah kwa majina yake na sifa zake. Wamethulu na mfano wake, kaulu alqaili, ni msemaji anaposema, anapoomba, Allahumma inni bihubbik li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa inna alhubba min sifatihi ta'ala. Au useme hivi, ewe Allah, inni, hakika mimi, bihubbika li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe Allah unampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna alhubba min sifatihi, kwa sababu kupenda ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba jambo fulani nitatulie shida fulani, nipe kheri fulani.
niondoshee majanga. Ukisema maneno hayo hata kwa Kiswahili, ewe Allah, ewe Allah, hakika mimi kwa wewe unampenda Muhammad na hakika kupenda ni sifa yako, naomba jambo fulani nitulie, niondolee jambo fulani. Inafaa kusema maneno hiyo. Maneno haya sio napitia kwa watu waliokufa, hiyo ni shirki. Wa dalilu mashru'iyyati hadha tawassuli qawluhu ta'ala, lakini dalili ya kuona kwamba tawassuli hii ya kisheria ni Allah aliposema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni Allah kupitia majina yake mazuri. Na akasema wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, waacheni wale ambao wanamshirikisha Allah kwenye majina yake, wanamuomba Allah kwa majina yake na majina ya wengine wasiostahili. Waacheni hao ambao ni washirikina, ambao wanamshirikisha Allah katika uombaji, hao wakifa watalipwa yale ambayo walikuwa wanafanya. Aya hizi zinatuelekeza kumwomba Allah kupitia majina yake na sifa zake. Hii kuomba ya madad Jailani, kwa msaada wa Jailani umetoa mmoja. Mimi namsikia naomba, hasemi sio kupitia Jailani, anamuomba Jailani bidhatihi. Ewe Jailani, Sheikh Abdul Qadir, tunaomba jambo fulani. Jamaa naomba kwa mabovu yanatoka, wala jamaa kusikia wanakohoa mudu umepanda, anamtaja Abdul Qadir amtatulie mambo yake, tujibu yako Qadir, anasema hivi, namsikia. Hata kama hujasema tauhid, utaona inafaa. Madaris kama hizi tunasema usiende. Ukishindwa kusoma dini sehemu sahihi, bora usiende, soma kingine. Fuatilia umuhimu wa elimu ya sheria, elimu ya tauhid na akida sahihi. Madaris kama hizi usipeleke mtoto anaenda kupotea, haifai. Hata kama mtu anasema siku na boga siku na kitu gani, hakuna kitu chochote kile. Utaenda utampeleka mtoto, unaona anaenda kusoma, kumbe unampoteza. Tusipeleke watoto madaris kama hizi, sababu akipotea utaanza upya tena na anaweza kusikia. Ndio unapeleka watoto mashia, nao wanasikia na kuabudu makaburi, wanatawassul kupitia makaburi, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ma na'buduhum, sisi hatuabudu mawalii isipokuwa tunataka watupelekee maombi yetu kwa Allah kwa karibu zaidi. Sisi tuna mashaka kuitikia maombi yetu. Hiyo njia haifai. Walmaana Allah aliposema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombe Allah kwa majina yake. Maana yake ni hii, ud'u Allah ta'ala mutawassilina ilayhi bi asma'ihi husna, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mutawassilina ilayhi, aliponi mnajikurubisha kwake. Mnajikurubisha kwa nini? Bi asma'ihi husna, kwa majina yake mema, kwa majina yake mazuri, sio majina ya watu waliokufa, si baraka ya nani. Na hadithi wanatumia masufi ambaye ni maudhu ya kiwandani, idha sa'altumullah fas'aluhu bijahi, pindi mnapomuomba Allah muombeni kupitia cheo changu, fa inna jahi inda Allahi adhimun, hakika cheo changu mbele ya Allah ni kikubwa, ni kitukufu. Hii hadithi sio sahihi. Kwanza ni maudhui ya kiwandani. Ukimwambia mtu hadithi hii ni maudhui, hii imeundwa, hii haiko katika hadithi sahihi, anasema wewe ndio dhaifu, sio hadithi. Aya hapa tumeona hapa kwamba tumuombe Allah peke yake kwa majina yake na sifa zake. Hakuna dalili iliyoruhusu watu kupitia kwa sharifu wala kaburi la nani. Ni wangapi wanasafiri wanaenda kuzuru makaburi, lengo lao wanawaomba wale walioko kwenye makaburi, sio sharifu nani, sharifu nani. Wamejengelea makubwa makaburi, yamejengelewa vijumba vikubwa vikubwa hivi, unaweka na taa, kuna mlinzi pale, mtu anaweka sadaka, afu anaambiwa ni sharifu gani unakusudia? Anasema sharifu fulani namtaka. Basi anaambiwa hii hapa kaburi, huyu ni top, ukiomba maombi yako moja kwa moja na kubalika. Wapo wengi ambao wanaswali kwa hiyo ibada zao zitapotea, kwa sababu ni washirikina hawa, maombi yao haya ni ya shirki, na shirki hii inawatoa katika Uislamu. Kwa lazima wabainishiwe hawa. Muislamu ameitwa ni umma alijaba, yaani maana yake Waislamu ni umma wa kuitika. Ukisikishiwa jambo kubali kwamba hili Ndio la sheria ufuate, na hii haifai kuliacha, ili usije kupoteza ibada zako. Wala shaka anna sifatihi al-ulya, na hapana shaka kwamba sifa za Allah mtukufu au sifa ambazo ziko juu hapana shaka kwamba sifa za Allah ambazo ziko juu dakhilatun fi hadha talabi, zinaingia katika hiki ambacho tunakiomba. Sifa za Allah ambazo ni tukufu, ukimwomba Allah kwa sifa hizo, Allah anakujibu maombi yako. Unachokiomba kuomba kwa majina yake au sifa zake, Allah anakujibu dua zako. Ni wangapi ambao wanaomba dua kulingana na matatizo ya majanga ya mvua, matatizo katika ulimwengu, lakini Allah haitiki dua zao. Ni uombaji huu ambao wanaomba haufai. Wao wanaomba kwa Abdul Qadir Jilani, si Sharifu nani, si kaburi la nani, dua hii haikubaliki. Umekosea utaratibu, si njia. Hapo anasema tumeomba sana. Mwingine ni mgonjwa naye anaombewa na watu kama hawa masufi, wanaomba kwa majina ya mawalii waliokufa waliozikwa na makaburi. Dua hii itajibiwa vipi? Haiwezi kukubalika. Na wanaleta inadi, upinzani na ubishi. Sehemu salama, peleka watoto wasome madaris za sunna za tauhid na akida sahihi. Hakuna lingine la kukuambia, lakini wanapopeleka watoto wasome sehemu za masufu hawajali kupiga ramli, mambo ya shirki kama haya. Hata katika sasa wanasema Sidi Nur Muhammad wanasema maneno haya, hawezi kusalimika. Tuangalie kwa kuwapeleka watoto. Wa min dhalika ma dhakarahu Allah Ta'ala, katika hilo pia ni pale Allah alipotaja min duai Suleiman alayhi salam, kutokana na dua ya Nabii Suleiman, haithu qala, Suleiman alipoomba akaomba kwa sifa zake aliposema, rabbi auzi'ni ay ij'alni, ewa Allah nijalie mimi an ashkura ni'mataka, niwe nashukuru neema zako, allati an'amta alayhi, neema ambazo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na neema ambazo umenineemesha wazazi wangu, wa an'amala salihan, na nijalie niwe nafanya matendo mema tardahu, ambayo unayaridhia, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, wa adkhilni, sema ushahidi ni hapa kwa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, wa adkhilni, Nabii Suleiman anasema na niingize mimi birahmatika, kwa sifa zako za huruma, kwa rehema zako ambayo ndio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, niingize mimi pamoja, niingize mimi kwa rehema zako fi ibadika, pamoja na waja wema asalihina, fi ibadika salihina, pamoja na waja wako wema, niingize mimi pamoja na waja wako wema, maarushahidi birahmatika, na kuomba kwa rehema zako. Jumla ya watu wema na mimi nionao peponi, wanasema Nabii Ibrahim, si Ismail, Ishaq, Yaqub, nichanganye pamoja na hao watu wema. Uombe kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Nabii Suleiman, birahmatika, uniingize mimi fi ibadika salihin, pamoja na waja wako wema. Nabii Suleiman hakuomba kupitia ule kufu, si kwa cheo cha nani, hakusema hivi. Maanake nini? Ukimwomba Allah peke yake atakuitika na kujibu maombi yako. Wa min adillati aidan qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, katika dalili nyingine ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fi ahadi ud'iyatihi athabit anhu qabla salami min salatihi. Mtume alikuwa akiomba kabla hajatoa salamu kwenye swala yake, asema Allahumma bi'ilmika al-ghaib qudratika ala al-khalq ahyini ma 'alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Anasema ya Allah, kwa elimu yako ya ghaibu iliyojificha na nguvu zako juu ya viumbe nihuishe, nihuishe, nipe uhai. Utakapofahamu uhai kwangu utakuwa ni bora, basi nipe uhai niishi. Lakini pia unifishe wewe Allah, utakapofahamu kwamba kufa kwangu ndio bora, basi nifishe. Maaru shahidi biilmika alghaib, na kuomba wewe Allah kwa elimu yako iliyojificha, kumnasibishia elimu Allah ni sifa yake, kwamba Allah ni mjuzi na ana elimu. Hii ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muomba Allah kwa majina yake na sifa zake, na kuomba ewe Allah kwa elimu yako iliyojificha, Na nguvu zako sijue viumbe unifanye niishi hai, ukifahamu uhai kwangu ni bora, au nifishe utakapofahamu kwamba kufa kwangu ni bora. Maneno haya yanatufundisha nini? Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatufundisha nini? Kwamba tumuombe Allah kwa majina yake na sifa zake, na wala tusiombe kupitia watu ambao wamekufa au si cheo cha nani, bihadrat Nabii Mustafa haifai, au bijai Ahmada, kupitia cheo cha Muhammadi tunaomba jambo fulani. Maneno haya haifai. Tubu ila Allah wa antum. Wa minha annahu sami'a rajulan yaqulu fi tashahudihi, pia Mtume alimsikia mtu mmoja akiomba katika tahiyatu, ndani ya tahiyatu, ndani ya swala, anasema Allahumma inni as'aluka ya Allah al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Mtume amemsikia mtu anaomba katika tahiyatu, ewe Allah nakuomba, ewe Allah ambaye uko mmoja, umepokeka, mwenye kukusudia kwa kila jambo, Allah ambaye hakuzaa na wala hakuzaliwa na wala Allah hana mfano na yeyote, naomba unisamehe madhambi yangu, hakika wewe Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Unamuomba Allah kwa hali kama hii kwamba Allah ni mmoja na ni mwenye kusudia kwa kile jambo, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hizi ni miongoni mwa sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuombe kwa sifa kama hii, Allah atakujibu maombi yako, sio kuomba kwa njia ambazo tumesema ambazo hazifai. Pia Mtume anasema baada ya kuomba hivi, Mtume amemsikia mtu anaomba hivi, Mtume akasemaje? Wakati anaomba kwenye tahiyatu, Mtume akasema kad ghufira lahu, kad ghufira lahu, kad ghufira lahu, hakika huyu amesamehewa, hakika amesamehewa, hakika amesamehewa. Kwa sababu gani? Amemuomba kwa majina yake Allah, lakini ni sifa zake. Huyu hakika amesamehewa. Maana yake ukiomba tofauti na hivi hautasamehewa. Na ni wangapi baadhi ambao wanajinasibisha katika Uislamu wanaomba dua kama hizi, sio ambazo hazizauliki. Njia nyingine ambayo inafaa katika kutawasul ni atawasul ila Allah bi'amalin salihin qama bihi da'i ka yaqula almuslimu Allahumma biimani bika wa mahabbati laka wa ittiba'i li rasulika ighfir li. Tawasul ambayo inafaa, njia ya pili au aina ya pili ni kutawasali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema ambayo mja atasimama au muombaji atasema maneno haya kwa kile anachokifanya: ewe Allah, nilifanya jambo fulani kadha kadha, naomba unisamehe. Kwa mfano anasema Allahumma biimani, ewe Allah, kwa imani yangu mimi bika kwako wewe, ewe Allah, mimi nakuamini na mimi nakupenda na namfuata mtume wako, ewe Allah, naomba unisamehe. Unaona hapa inafaa kumwomba Allah kwa tawasul kwa matendo mema, kwamba aseme muombaji, ewe Allah, mimi nakuamini ya Rabb, na mimi nakupenda ewe Allah, pia namfuata mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisamehe madhambi yangu. Sema maneno kama haya, unamuomba Allah kupitia sifa zake, lakini hapo hapo pia kuna majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye maana, sio kuomba kwa watu waliokufa, haifai. Watu wanazunguka kaburi, ya Abdul Qadir Jailani Shailila, ya Abdul Qadir Jailani Shailila, sema shay'un lillah, maana ya Abdul Qadir sio kuabudu. Alafu adhana na adhini, wanaenda msikitini, wanafanya mambo ushirikina kama haya ambayo yanatoka kwa Uislamu. Hautapata salama maadamu haki ipo na ubainishaji wako. Allah ametoa dharura kumwadhibu yule ambaye hakufikishia ujumbe. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatuwezi kutoa adhabu sisi kuadhibu wala ambao hawajafikishiwa na mtume au hawajafikia ujumbe wowote, wala ambao hatujatumia mtume awafikishie, hakufikiwa na haki, hatutawaadhibu. Haya, haki leo imedhihiri, inabainishwa kwenye hotuba, kwenye mihadhara kwamba tawasul ni fani hii, umuombe Allah kupitia majina yake, umuombe Allah kupitia sifa zake. Kuomba kupitia waliokufa haifai, ni shirki. Alafu naleta inadi, upinzani na ubishi, hautasamehewa, hautasalimika kwa mazingira kama haya. Au Aseme Allahumma inni as'aluka bihubbi li Muhammadin, ewe Allah, hakika mimi nampenda Muhammad, wa imani bi, na mimi namwamini Muhammad, an tufrij anni, unaondolee matatizo na majanga. Ya Rabbi, mimi nampenda Muhammad na namfuata. Ewe Allah, naomba unitatulie jambo langu. Allah atakuitika. Sasa leo tumechanganyika na masufi na ushirikina, wapagani, hawa wanaomba kwa njia yao pengine kisheria, wengine wanaomba kwa njia ambayo si kisheria. Vipi Allah atatoa mambo yetu? Hata kama ni mvua haiwezi kanyesha kwa wale ambao wanamuomba Allah kwa majina yake na sifa zake, alafu mvua hiyo isinyeshe kwa wale ambao wanamuomba Allah tofauti na majina yake na sifa zake. Allah anazuia mvua kwa wote, hilo janga linaenea watu wote. Hii ni hatari. Wa hadha tawassul jamilun, na hii ndio tawassul nzuri, kule kumwomba Allah kwa majina yake na sifa zake ndio kujikurubisha kwa Allah ambapo kunafaa. Faqad shara'ahu Allahu wartadahu, Allah amewekea sheria njia hiyo na ameridhia. Wa yadullu ala masnuyatihi qawluhu ta'ala, na njia hii inajulisha ni kauli Allah tukufu, walladhina yaquluna, Allah anasema wala ambao wanasema rabbana, ewe Mola wetu, innana, hakika sisi, amanna, tumekuamini, tumeamini nguzo zote za imani na nguzo sita, nguzo tano. Tumeamini nguzo sita za imani, tumeamini nguzo tano za Uislamu, tumeamini kadari, sheria yake na sheria yake. Faghfir lana, kwa imani yetu hii tuliyoamini, tusamehe dhunuba na madhambi yetu, wakina adhaba na utulinde na adhabu moto. Umeona hapa sifa ya waumini kwamba wale ambao wanasema ewe Mola wetu, hakika sisi tumekuamini, kwa imani yetu sisi ya kukuamini tusamehe madhambi yetu na utulinde na adhabu ya moto. Waislamu ndio waone kama hivi kwa sura kama hii, au sema rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman, ewe Mola wetu, hakika sisi tumesikia anayeita, anayelingania watu, analingania watu wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an aminu birabbikum. Huyu anayelingania ambaye ni mtume anawaambia watu muaminini Mola wenu, fa amanna, na tukaamini. Tulipolinganiwa na mitume tukaamini. Rabbana, kwa imani yetu hii ya Rabb tumekubali wito wako, tumelinganiwa na mtume na tukakubali. Faghfir lana dhunubana, ewe Allah tusamehe dhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, ewe Allah utufutie makosa yetu, watawafana ma'al abrar, na utufishe pamoja na watu wema. Hii ndio sigha, matamshi ambayo yanafaa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Njia zote zile ukisikia kwamba bimadadi ya Jailani au ya Abdul Qadir shay'un lillah au shaylila, wanasema wao ambao wanamsikia ni sehemu ya kuabudiwa, bihadrat Nabii Mustafa, zote hizi njia za shirki. Kupitia cheo cha Muhammad pia zote njia za shirki. Kupitia wali fulani, zote hizi njia ni za shirki, hazifai.